Tazama jinsi bao la kwanza ilivyokuja wakati walipata penalti, akafunga kijana huyu kwa njia maridadi, mwite Onyango Felix. Onyango Felix akaweka Minyere FC kipaumbele dakika hizo kipindi cha kwanza. Namna gani kipindi cha pili kilipokuja, walidhani ni mzaha mzaha anacheza Leon Omondi. Mtazame kule pembezoni, jazi nambari 4 mgongoni, alichota rojorojo mpaka ndani. Ungetazama kwa umbali basi ungedhani kwamba ngoma ile ingeweza kusonga na kupapa juu ya mtambapanya, lakini wapi, ndani. Namna gani Mwanalala FC anaweza kusawazisha mambo hapa, na ni rasmi kwamba sasa tunaelekea katika matuta ya penalti. Tuone ni nani kati ya Mwanalala FC na Minyere ataweza kutawazwa kama mabingwa wapya. Kumbuka mwaka jana zamu ilikuwa ni yake Mwanawire Soccer Academy alipotawazwa bingwa, lakini kinyang'anyiro hiki mwaka huu basi katika kitengo kile cha wadi aliweza kubanduliwa Mwanawire. Ina maana lazima kama ibada tutapata mshindi mpya wa Genoa Governors Cup. Genoa Governors Cup 2025 hapa ndani ya Raila Odinga Stadium Homa Bay. Anasema Peter Okelo LD, tuko tuned in. Shukran sana Peter Okelo. Inaona ni zamu ya kwanza kwake mwana Minyere, jazi nambari 11 mgongoni, mwite Shaban Prit. Tuone atachezaje Shaban Prit. Stanley Ochoza na Nabia Gibbons mida wangu upande wa Lala. David Achola anasema watching from London. Kenneth anasema Lala. Prince anasema locked. Namna gani? Ochieng Jacom anasema runga pesa niko live word. Meli Meli Kim anasema niko live kwa page yangu. Haya, sikiza mpenzi mtazamaji popote ulipo, Saimo mtangazaji mwenzangu kutoka maeneo ya Asumbi, mambo namna gani? Saimo kule anakuja vizuri, go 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 go. Kijana huyu mwite Shaban Prit anaweza kupachika bao hili kwa njia safi sana. Akamuuliza goalkeeper huyu mwite Felix Ochieng, nikupachike wapi? Akasema usiniulize maswali, wewe tazama kisha ufanye jinsi utakavyoamua. Na ameamua kupachika ndani. Nafasi sasa ni yake Mwana Lala. Nafasi yake ni Mwanalala. Tuta la kwanza la penalti, jazi nambari 4 mgongoni. Nikimsajili kijana Leon Omondi ambao kumbuka Leon ndiye akafunga bao lile ambalo limeweza kusawazisha mambo, ndiposa akafika kwenye matuta ya penalti. Sikiza, Leon Omondi anavuta nyuma, Leon Omondi anakuja vizuri, Leon Omondi go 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 go. Anafunga bao safi, mwite kijana Leon Omondi upande wa timu hii ya Lala FC ambayo inatoka papa hapa Homa Bay Town dhidi ya mwenzake Minyere FC goalkeeper Uma Vincent kutoka maeneo yale ya Ndhiwa. Iwapo ndo unawasha runinga yako ya Azimio Television, tuko ndani ya Raila Odinga Stadium Homa Bay. Mechi hii fainali babu kubwa ikileta Mwanalala FC kutoka hapa hapa Homa Bay Stadium dhidi ya Minyere. Tuta la pili la penalti. Tazama jazi nambari 16 mgongoni, nikimsajili kijana huyu mwite Bure Charles. Anajishika Msakimbo. Anakuja Bure Charles. Anacheza namna gani kule? Go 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 go. Kijana Bure Charles Anapachika bao la pili, tuta la pili upande wa timu hii ya Minyere FC mbele ya Rais William Samoei Ruto pamoja na mama mrembo, mama Simba, mama chapakazi mwite Governor Gladys Atieno Nyasuna Wanga. Zamu sasa ni yake mwana Lala FC kupiga tuta la pili la penalti, jazi nambari 11 mgongoni mwite Victor Ooko. Atacheza namna gani Victor Ooko? Victor Ooko pande timu hii ya Lala kutoka hapa hapa Homa Bay Town. Anakuja vizuri Victor Ooko. Anamega kule go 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 go. 2-2. Minyere FC mawili, Lala FC mawili. Namna gani? Inaitwa fainali juu ya mafainali, zaidi ya mafainali, na mbele ya mafainali. Moja kwa moja unapata matangazo haya kwa njia mubashara kutoka hapa Azimio Television, tukiwa ndani ya Raila Odinga Stadium Homa Bay. Tuta la tatu la penalti, chukua sasa jazi nambari 3 mgongoni, mwite Eli Onyango upande wa timu hii ya Minyere. Anakuja namna gani? Tisha Eli anapiga namna gani? Go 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 go. Kijana huyu Onyango Eli anatisha, anatisha mara ya pili, kisha anautia ndani. Mpira unaweza kubusu nyavu pale. Mpaka sasa Minyere mabao 3, Lala FC mawili, wakienda kuchukua sasa tuta la tatu lao la penalti. Tayari amekwisha simama pale, mwite goalkeeper huyu. Goalkeeper huyu mwite Ouma Vincent, na anachukua zamu, mwite jazi nambari 5 mgongoni huyu Tevin Taini. Atachezaje Tevin Taini? Anakuja vizuri Tevin Taini, anapiga kule go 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 go. Anapachika safi sana mpaka Ouma Vincent anajiuliza, kwani umeshapiga tayari? Namna gani Vincent Ouma, kwani hukuona? Ona anavyoshangaa Vincent Ouma, mlinda lango wa timu hii ya Minyere FC. Ni matatu matatu. Lala FC matatu, Minyere FC matatu. Zamu sasa ni yake mwana Minyere FC kuchukua tuta la nne la penalti. Tuone kama mchezaji huyu mwite Hilary Kelly ataweza kupachika ama kupoteza. Jishika Msakimbo anakuja vizuri, go go go, wapi? Anapoteza nafasi ya wazi, anapoteza nafasi hapa, mwite Hilary Kelly. Namna gani Hilary Kelly hajamini nafasi hiyo, imeenda vivyo hivyo mbele yake Mheshimiwa Daktari Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto. Tazama kisengere nyuma alivyocheza kijana huyu Kelly akapiga ngoma pale kakosa dira. Namna gani Kelly ana nafasi nzuri sasa mwanalala FC kutoka papa hapa Homa Bay Town. Jazi nambari 3 mgongoni nikimsajili mwite Martin Chester. Nafasi wanayo nzuri mwanalala FC. Mwite Martin Chester atafunga ama atapoteza? Mpaka sasa ameshapoteza bao moja mwana Minyere. Anakuja Martin Chester. Martin Chester anakuja kule, go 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 go. Namna gani? Anababatiza mtamba panya kule Martin Chester. Namna gani? Ni ile wanasema wakifunga tunafunga, wakitangaza tunatangaza. Kipindi kile mwenda zake Raila Amolo Odinga, uchaguzi ule wa mwaka 2017, Tulipoweza kusikia mambo kama hayo, wakisoma tunasoma, wakifunga tunafunga, wakipoteza tunapoteza. Haya, tazama mpenzi mtazamaji popote ulipo, jazi nambari 4 mgongoni upande wa timu hii ya Minyere, Onyango Felix. Onyango Felix anajishika Hamsa Kimbo. Anakuja vizuri Felix kule, go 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 go, wapi? Namna gani Onyango Felix? Namna gani Onyango Felix? Poteza nafasi ya wazi. Anawapatia Wanalala FC nafasi nzuri zaidi ya kuweza kutawazwa kama mabingwa wapya wa Geno wa Governors Cup mwaka huu 2025. Tazama alivyocheza kijana huyu Felix. Alimsoma vizuri Felix Ochieng mwenzake goalkeeper huyu wa Lala. Zamu ni yake Mwanalala FC. Akifunga hii basi ni rasmi kwamba wataweza kutawazwa kama mabingwa wa Geno wa Governors Cup mwaka huu 2025. Sikiza. Namna gani Mwanalala FC, nafasi ni yenu. Nafasi ni yenu Mwanalala FC. Kijana nambari 2 mgongoni upande wa timu hii ya Lala. Anatuma Lala nyuma, anakuja vizuri, go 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 go. La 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 du. Uma. La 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 la. Namna gani wanatawazwa mabingwa wapya Wanalala FC kutoka Homa Bay Town, ndiyo mabingwa wa Geno wa Governors Cup mwaka huu wa 2025 ndani ya Raila Odinga Stadium. Ni shangwe, vifijo na nderemo ndani ya Raila Odinga Stadium. Waite Wanalala FC kutoka papa hapa Homa Bay Town. Amepachika vizuri penalti ile ya mwisho. Na mwisho wa siku basi ni rasmi kwamba mabingwa wapya wa Geno wa Governors Cup mwaka 2025 ni Lala FC. Wanashinda mabao 4 kwa 3. Langu jina niite Bunde Bunduki. Namna gani? Haya. Shukran sana, tulikuwa naye balozi naye askofu, tumewaletea mechi hizi kenye kenye ndani wa Azimio Television. Langu jina Bunde Bunduki. Full time ni kwamba Mwanalala FC anaweza kutawazwa mabingwa baada ya kumchabanga Mwanaminyere mabao 4-3 kupitia matuta ya penalti. Mpaka mwaka ujao 2026. Bye bye. Luwere. Jina niite Bunde Bunduki. Tukiwa naye askofu na balozi mpaka mwaka ujao. Tuone itakuwa nani. Kwa sasa ni Mwanalala FC. Mpaka hapo basi ni sherehe.